Ninakupenda Mwokozi Yesu. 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 Ninakupenda Mwokozi Yesu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu.
Makofi kwa Yesu. Hakuna kanisa. Pona. Tumekuja pale mgonjwa umepona. Nataka niwaambie kuna msimu mpya umeanza leo katika kanisa lako. Kule kwenye kanisa lako kuna msimu mpya. This is a new season for Lake Victoria. Wako Lake Victoria, new season, msimu mpya kwa watu wa kanda ya Ziwa Victoria. Msimu mpya ni nyakati mpya. Maana yake leo tumeandika msimu mpya. Muondoke mkijua msimu mpya. Mahubiri yenu yamebadilika. Mtahubiri Injili, watu wataokoka. Waliokataa kuwasikiliza wanawasikiliza, kwa sababu ni msimu mpya, kwa sababu ni nyakati mpya. Na naomba muamini hivyo. Kuna kitu Mungu anafanya katika hili kanisa na Lake Victoria, kuna kitu Mungu anafanya. Nasimama hapa na washauri kitu, msichukulie hiki kitu kwa wepesi. Haya yaliyotokea hapa mnaweza mkadhani ni kawaida, sio kawaida. Mungu ameamua kuwasaidia, tuwatembelee. Ushauri wangu, anza kuweka ratiba za maombi, zamiria ratiba za maombi, zamiria ratiba za kusoma Biblia, yaani ratiba. Nataka niwahakikishie, tutakutana mwakani, tutakuwa tunacheka. Unajua wengi hawaelewi, mwakani tutakutana na mtashangaa hizo shuhuda mtakao mnasema. Na mimi nawashauri, kasomeni Biblia kama hamna akili nzuri, pigeni maombi kama hamna akili nzuri, kwa sababu kuna kitu Mungu amekifanya. Sasa msikiache kilale, msikiache kitulie, tembeeni nacho, tembeeni na huu msimu. Nimesikia mkisema Lake Victoria, sijui kanda ya Ziwa, sijui ni pa misheni, nakwambia pamebadilika, pamebadilika. Umenielewa watu wa Mungu? Pamebadilika. Mnaenda kuweka mikono juu ya watu, na nawashauri kingine, msiogope kufanya maombezi. Kila ibada zenu hakikisheni mnaweka mikono juu ya wagonjwa.
Hakikisheni, kwa sababu kama mtanisikia kitu nasema, kwa sababu mtakapoweka mikono kuna miujiza inafanyika, na wale watakaofanyia miujiza wataenda kusema kuna miujiza, na mtaanza kuona watu wanakuja. Wale mliokuwa mkiwaita mtaanza kuwaona wanaingia. Kuweni vijana, na nataka niwaambie, ngoja nimuwahi shetani. Kuna wakati mtajisikia wakame, mtajisikia wakavu kabisa. Mko kwenye ibada mnajisikia wakavu mpaka inakwambia na ukavu, unaweza kuambia watu. Sikwambii Mungu au aponyi kwa kujisikia kwako. Mungu anaponya kwa sababu ni mponyaji. Kwa hiyo unahitaji kujisikia, unahitaji kuweka mikono.